Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa tulizozipata hivi punde ni kuhusiana na timu ya Young African kuachana na kocha wake mkuu Nasreddine Nabi mwenye uraia wa Tunisia. Ni habari ambazo ni za kushtua, lakini ni taarifa ambazo tuliwajuza mapema, na tetesi zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na Nabi kuondoka ndani ya Yanga. Na tukitazama ujumbe wa Nasreddine Nabi katika mchezo wa mwisho wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam, ambapo Yanga walifanikiwa kutoa kombe hilo, Nasreddine Nabi alisema kwamba makocha watarajiwa ndani ya Yanga wanayo kazi ya kuendeleza kile ambacho msimu huu wamemaliza nacho. Usisahau Yanga Sports Club msimu huu wametoa kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuchukua kombe la ligi kuu NBC Tanzania back to back, hata kombe la shirikisho la Azam ni back to back, ngao ya jamii back to back. Yes, ni mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyaseti kwa msimu huu zaidi na mambo mengine kadha wa kadha. So ile kauli ya kwamba kocha atakayetarajiwa kuja Yanga anayo kazi ya kuendeleza pale ambapo ameishia, hii ilidhihirisha kwamba Nabi anaondoka. Stories zikawa nyingi, nasi tukawa tumekujuza taarifa. Kuna ambao walikataa kwamba taarifa hizi ni za uzushi, uongo na maneno mengine ya kebei na matusi, lakini kupitia taarifa rasmi ya akaunti ya Instagram ya Yanga wameandika taarifa inayohusiana na swala la Nabi kuvunja mkataba na timu ya Yanga. Basi moja kwa moja nitaomba nikupe taarifa hii ambayo imeandikwa katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Young African. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC Tanzania, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Ndio taarifa kubwa na rasmi kuhusiana na Young African kuachana na kocha Nasreddine Nabi. Sina la ziada na sina mengi, ni taarifa inayoeleweka, ni taarifa ambayo imetoka muda si mrefu kuanzia sasa. Utakuwa na maoni yapi kuhusiana na kocha Nabi kuondoka ndani ya Yanga? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time.